Yo, it's Rain Monday. Karibu sana kwenye Artist Fact. Na leo fact zinatoka kwa Harmonize Konde Boy. Jina lake kamili anaitwa Rajabu Abdul Kahal. Alizaliwa tarehe 15 mwezi wa 3 1994 Mtwara, Tanzania. Mwaka 2011 alishiriki katika mashindano ya kuimba Bongo Star Search na akatoka katika hatua za mwanzo kabisa,
Penda maraika, maraika, ninakupenda maraika.
Malaika. Yaani umeharibu sana huo wimbo.
Ulikuwa unafanya mazoezi nje hapo eh? Nilikusikia, nishakupa no tangia mwanzoni. No.
Mm.
Alafu jua nini? Sio Malaika.
Malaika. Umeharibu wimbo mzuri sana. Mimi ni no kabisa.
Usiondoke.
lakini hakukata tamaa, akatoa hit kadhaa kama vile Kidonda Changu, lakini haikuhit. 2015 akutana na Diamond Platnumz na akawa msanii wa kwanza kusainiwa katika lebo ya muziki WCB Wasafi. Akafanikiwa kutoa Aiyola mwaka 2015. Video ilifanyika SA South Africa kwa Madiba na producer alikuwa Maximizer, na video hiyo ambayo mpaka sasa hivi ina views milioni 14 katika mtandao wa YouTube. Na hiyo ndio ilikuwa nyimbo ya kwanza ya Harmonize katika lebo ya muziki WCB Wasafi, na ndio ilimtambulisha kwa watu na ulimwenguni kwa ujumla. Mpaka sasa hivi anasomekana Harmonize Konde Boy. Mpaka sasa hivi Harmonize ana tuzo tatu tu mkononi mwake, yaani kuimba kote kule collab anazofanya, lakini Harmonize ana tuzo tatu tu mkononi mwake. Tuzo ya kwanza ni WhatsApp TV. Tuzo hii alipata kutokana na nyimbo yake ya Bado ambayo alimshirikisha Diamond Platnumz, na hii ndio nyimbo yake ya pili ya Harmonize katika game ya Bongo Flava katika kipengele cha Best Newcomer African Video, and then kwenye Afrima katika kipengele cha Best Newcomer na Ayausa katika kipengele cha Best New Artist. Pia Harmonize mwaka jana ndio msanii aliongoza kwa kufanya kolabo nyingi barani Afrika. Alishirikiana na artist kama kina Sarkodie, Eddy Kenzo, Skales, Yemi Alade and the biggest when he collaborated with Diamond Platnumz kwenye Kwangwaru, ambapo kwa mwaka jana ndio ilikuwa nyimbo iliongoza kwa viewers wengi ambapo ilifikisha viewers milioni 37. Kwa hiyo Kwangwaru mwaka jana ndio ilikuwa hit namba 1 Afrika nzima, na ndio nyimbo iliyofikisha viewers wengi Afrika nzima. Ndani ya miezi 6 tu ilikuwa na viewers milioni 37. Kwangwaru ndio nyimbo ya Harmonize inaongoza kwa viewers wengi kuliko nyimbo yake yote ile, ambapo mpaka sasa hivi na viewers milioni 45. Asasikiliza behind the scene, unataka kujua nyimbo ilikuwaje nini? Tulia. Nyimbo ya Kwangwaru mpaka kufika hapo ilipo, basi wewe vunga.
Nadhani kuna Boss Salam Mendes. So tuko Nigeria, tuko hotel. Alafu Boss Mendes akaniambia kuna jamaa anaitwa Soso. Ni DJ kama wanavyofanyika kina DJ Khaled, wanavyofanyika kina RJ, Romy Jones. So akaniambia anafanya project za wasanii tofauti tofauti. Kuja hata kuonana na wewe, hata kuonana na sisi. So alivyokuja hotelini akaniambia, alikuja na producer anaitwa Dr. Amil. Walikuja na mobile studio. So alipofika pale akaniambia kwamba kuna project nataka tufanye mimi na Davido.
Maitalia ni julavo uwe nami, haki ya Mungu na kupenda.
Nyimbo ya Kwangwaru ya Harmonize featuring mimi, nakumbuka tumefanya last year, sikumbuki mwezi gani. Nilikuwa niko ofisini tu nimekaa nafanya fanya namalizia malizia some documents za Wasafi TV, namalizia some plans kwa sababu nilikuwa naelekea kuelekea mambo ya pamba moto Wasafi TV. Wakati niko ofisini nikawa nasikia kuna beat inalia kwa Liza. Nazungumzia ofisi ya WCB Wasafi as in the record label, kwa sababu tuna ofisi mbili, tuna the record label na tuna kwenye Wasafi Media ambapo kuna Wasafi TV na Wasafi Radio.
O basi jilegeze, nikubebe mgongoni, deka nikudekeze, nikutunze kama mboni.
By the time Davido alikuwa yuko Marekani, nadhani alikuwa na tour yake kitu kama hicho kama sikosei. So akaniambia, akampigia simu Davido akaongea naye akaniambia basi poa, ina noma, wewe anzisha alafu mimi nitamaliza. So Dr. Miller akaanza kutengeneza frame ya beat. Baada ya kumaliza kutengeneza frame ya beat nikaanza kufanya fanya melodies, lakini pia sikuwa katika mood nzuri. Sababu pia tumetoka kushoot Shulala nadhani eh. Kwa tumetoka kushoot Shulala na kuna baadhi ya nyimbo sababu nijaribu kufanya kurecord ngoma tofauti tofauti wakati niko pale. So sikuwa katika mood nzuri. Nikabidi nimwambie okay, basi nikifika Bongo nitamalizia. So nilipokuja tangu Bongo kama siku tatu hivi, siku moja nikampigia simu Liza nikamwambia bro, na kuna project nimefanya hivi nataka tufanye. Akaniambia fresh fresh. So nilivyoenda So mara ya kwanza jamaa alitengeneza frame ya beat, lakini katika frame tempo ikawa ipo chini. So nilipofika nikamwambia Liza, naomba unipandishie tempo alafu fanya unavyojua wewe. So nikampa beat, akaanza kufanya utundu wake pale, akaanza kuongeza baadhi ya vitu, akaanza kutengeneza. So wakati anatengeneza beat, mimi nikaanza kuandika mistari. So wakati naandika, naanza kurecord, Simba Diamond alikuwa yuko ofisini.
I wish ingekuwaga na mavumba mkwanja manoti ni kuonge vya thamani.
So nimekaa nasikia beat inalia, beat nasikia mara beat nzuri sana. Ende na play na play, nafikiri sio aliingia Makame, nikamwambia hey, Kame, kuna beat inalia huko kali hiyo. Ikaenda akawa anazidi kuandika nyimbo nafikiri. Alafu naanza kusikia sasa, unajua ukiwa msanii, ukiwa unafanya kitu chochote kisikia cha sanaa, akili yako na inaenda kwenye sanaa. Namsikia wakati anaanza kwa sababu some melodies, nyimbo yake kuandika verses, I mean, kuanza kuandika chorus. Ikawa nazidi kuniingia, nasikia nazidi kuona kama akili yangu inahama katika vitu ninavyovifanya nami ya kule. Then I started writing my own verse. Naanza moyo wangu wa mwarobaini chungu kiuziwa, niko tu mwenyewe naandika.
Moyo wangu wa mwarobaini mchungu ukiuziwa, same mara 70 huo mzungu sajaliwa.
Akaniambia da, ngoma kali sana. Nikamwambia ngoma hii ni project nataka nifanye na Davido. Akaniambia ukifanya na Davido itakusaidia sana kwa sababu mimi tushafanya kwenye bado, so sidhani kama tukifanya kwenye ngoma nyingine watu wanaweza kashtuka, lakini ngoma ni kali sana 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 sana. Nikamwambia kwa kuwa hata tumefanya bado lakini miaka imeenda. Shele, so tunaweza tukafanya pia.
Kwa sababu kuna baadhi ya beats ukizisikiza zinakuwa zinakupa maneno. Mimi napenda maneno sana, mimi ni mtu wa maneno. So beat niliposikia ikawa inanipa maneno mazuri. Nikakaa nikaendelea. Nikaona uvumilivu maishani, nikasema hapana, ngoja niende huko kwa studio. Nikasema hii verse yangu nitakuwa nayo. Nikiona kuna opportunity ya kuingia nitaingia, nikiona opportunity hamna, naenda kuifanya yenyewe. Naichukua na mimi natengeneza beat yangu ile tofauti, code zile zile natengeneza nyimbo yangu. Nikaenda kukuta kwa studio, kwa yeye na Liza wanatengeneza nyimbo. Nikamwambia hiyo nyimbo, nikaanza kusikia pale pale, nikasema ni nyimbo kali sana.
As well as mwaka huu Harmonize amefanikiwa kutoa episode yake ya Afro Bongo ambapo ameshirikisha wasanii kama kina Burna Boy, Diamond Platnumz, Yemi Alade, Mr Eazi, ambapo ndani ya episode hiyo kuna ngoma nne tu. Ngoma ya kwanza ni Kainama, ameshirikisha Burna Boy na Diamond Platnumz. Show Me What You Got kashirikishwa Yemi Alade, Tepete kashirikishwa Mr Eazi pamoja na Niteke ambayo ni single kaimba yeye mwenyewe. Harmonize still anaendeleza project zake za kuwashirikisha wasanii wa West Africa, especially Nigeria, ambapo amekuwa na hashtag yake ya Bongo to Lagos. Pia Harmonize ni mtu wa ku give back to community, ambapo mwaka jana alikutana na walemavu Mbagala, Dar es Salaam na kugawa wheelchair pamoja na msaada wa kifedha. Pia hivyo hivyo alikutana na wamachinga Kariakoo, ambapo alitoa vitambulisho 200 vya ujasiriamali ikiwa ni kutekeleza agizo la Rais Dr. John Pombe Magufuli. Katika kutekeleza agizo hilo, Harmonize alinunua vitambulisho 200 vya ujasiriamali akagawa kwa wamachinga wa Kariakoo, hiyo ikiwa ni kutokana na ushauri wa mama yake kutoa kidogo alichopata kupitia mziki wake.
Na kinachofuatilia we ni Muislamu, siku ukiokota 200, unajua mimi hali yangu sio mzuri. So lani jaribu sana kusaidia wale ambao siojiweza. Mwenyezi Mungu atakuona.
So point ya msingi, kaa karibu na page za Harmonize kwenye Twitter, Facebook, Instagram at Harmonize TZ. In case you don't know and think now you already know. Ni mimi Eidon. Unaweza kunipata Instagram at official Eidon, a presenter from another planet. Until next time.